Karibu mpenzi mtazamaji wa CN Online TV katika kipindi chetu kizuri cha Love Extra, kipindi ambacho kinakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kujua mambo tofauti tofauti katika mahusiano. Napozungumzia mahusiano, mahusiano yamejumuisha vitu vingi. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana katika hayo mahusiano. Leo tutaenda kutazama mambo ambayo yanaweza kumfanya mwanaume. Ninapozungumzia mwanaume hapa namaanisha yupo danga, yupo mume, yupo rafiki. Kwa hiyo leo tutaenda kuzungumzia mambo ambayo wewe kama mtazamaji kwa namna moja ama nyingine inaweza kukupelekea kwamba ukajua faida, ukajua hasara na ukajua utafanya nini ili kuepuka na changamoto ambazo mara nyingi zinatukuta katika mahusiano yetu. Lakini usisahau mbele ya kamera nipo Lucky Advice ambao nitakuletea mfululizo mzima wa vipindi hivi hapa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, naendelea kuwa na sisi CN Online TV ili uweze kujua mambo mengi na mazuri. Karibu sana, tuwe wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Leo hii jamani, wapenzi watazamaji, tutakwenda kuzungumzia mambo ambayo wewe mwanamke unaweza kufanya nini kumshika mume wako. Unaweza kufanya kitu gani ambacho mume wako akakufikiria, akakuwaza kila muda. Lakini kwa leo ningependa kuongelea hasa swala la usafi kwa sisi hasa kina dada, sisi kina mama wa nyumbani. Napenda kuzungumzia swala la usafi kwa sababu ndio changamoto ambayo kwenye mahusiano ambayo tuko nayo wanawake, jamani, tumeshindwa kuwa wasafi. Yaani usafi, ninapozungumzia usafi sio kwamba usafi wa mwili tu kwa juu, labda usafi tu watu wanakuona umependeza, umepaka lip shine, umepaka wanja. No, usafi naoenda kuzungumzia ni usafi ule wa ndani. Wakina mama sijui mnanisikia, nataka tuongee usafi wa ndani. Maana kwenye vitu ambavyo unaweza kumshika mwanaume, cha kwanza ni usafi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia usafi wa kina mama. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia usafi hasa kwa sisi kina mama. Ninaposema kina mama, maana sisi ndo tunaotengeneza mahusiano na sisi ndo tunavunja mahusiano. Kwa hiyo kina baba wao sina tatizo nao sana, lakini nakwenda kuongea na kina mama. Jamani, kina mama, kitu ambacho kwa dunia ya leo ambacho wanaume wengi wanapenda kwa wanawake zao ni usafi. Lakini utashangaa dunia sasa hivi kwa kweli swala la usafi limekuwa ni changamoto, limekuwa ni shida, limekuwa ni tatizo. Mtu unaweza kusema au labda nimerogwa mimi, mume wangu kachukuliwa, lakini fuatilia kwanza kiini na tatizo ndo uje kulalamika. Mimi nataka niongee na kina dada. Kwa mfano una mwanaume wako, lakini swala la usafi kwako limekuwa ni tatizo, swala la usafi kwako limekuwa ni shida, mwanaume anashindwa kuongea na wewe kwa sababu labda anakuogopa au maybe ni kwamba amekuzoea sasa, lakini ni vile anajua akikwambia unaweza kukasirika au unaweza kujisikia vibaya. Kwa hiyo mwanaume anaona nafuu ni bora aachane na wewe, labda aende mbali na wewe, labda yani anaamua tu kukuescape kwa namna hiyo. Kumbe wewe hujajua tatizo ni nini, kumbe wewe ni mchafu, labda wewe umeshindwa kujiweka sawa. Sasa ili tusaidiane bana, leo tuongelee usafi. Kabla tujaanza kuongelea swala la usafi kiundani zaidi, ningependa kwamba tuzungumze kwanza na wale kina dada ambao mnabandika kucha. Jamani, kuna mtu unakuta ana kucha zile ni inchi sijui 42, sijui ni inchi 50. Kwa hiyo na wakati tunajua kabisa huku wanawake chini kunataka kutakasike, na uwezi kuniambia kwamba unaweza yani ukajisafisha huku chini eti una kucha ziko kule, kucha zimekaa kama kitu gani. Hiyo tunadanganyana jamani. Wadada, tuanze na swala la kwanza kucha. Unajijua wewe mwanaume wako unataka umshike, sawa. Kuna usista du kwamba hey, mimi ni sister du bwana, mimi siwezi sijui kufanyaje kukaa bila kucha. Wewe ukijiona una kucha zako inchi 42, wewe ni mchafu na bwana atakukimbia. Sasa utatuaje hilo tatizo, unalitatuaje? Kuwa mtoto mzuri wa mjini, kuwa slay queen sio lazima uwe na nchi za sio 42. Mimi ninavyojua uchi wa mwanamke unahitaji kwanza, unabidi ujichokonoe mwenyewe. Zile fangasi sijui za njano, nyeupe, bluu, kijani, lazima uzichokonoe. Maana jamani, kina mama tunajua sehemu zetu zilivyo, sehemu nyeti zetu zilivyo tunazitambua. Kwa hiyo unataka kumshika mwanaume wako, hakikisha kwanza jamani, kucha zako jamani, mfano ni mimi hapa jamani, mnaniona mimi Hata nikisema sasa hivi nijisafishe, lazima nitajisafisha kwa kutakata, kwa kukaa vizuri. Sasa siwezi kukuambia wewe eti kwamba mtu unakucha jamani kule sehemu mara umeweka mara ushaumia, utajisafishaje? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wadada zangu mnaofuga kucha jamani, kidogo changamoto. Kwa hiyo tujiweke sawa, mwanaume akukute sawa jamani, anapokuja hadi yeye mwenyewe enjoy, sio ile unafunua hivi Mungu we, sijui ni yani mpaka mtu anashindwa kuwa na hamu na wewe. Lakini tunajua jamani, raha ya mahaba ni usafi, raha ya mapenzi jamani unukie, sio ndo kwanza wewe kwa sababu tu unaishia kule juu juu, kucha zako hizo zako ndefu unashindwa kujigusa, kujisafisha, unaanza kumtia kaka wa watu shida. Dada utaachwa, mama yangu unayefuga kucha sijui slay queen utaachwa. Wewe jisafishe, weka kucha zako safi. Basi kitu kingine ambacho ningependa kukiongelea, kitu namba 2 jamani, manukato. Yani kitu ambacho kinafanya mapenzi yanakuwepo, mapenzi yanadumu. Bwana anapokuja akakuta unanukia harufu nzuri, yani hata anaweza kuwa hana tamu na wewe, lakini ukigusa tu ile jamani, ile harufu tu mwenyewe ikamuita mwanaume, ikampa hamasa mwanaume akahamasika. Sio unakaa mwanamke dela ulilokaa nalo toka saa 2 asubuhi, ndio hilo hilo umeenda nalo jikoni, ndio hilo hilo umeenda nalo sokoni mwenyewe, ndio hilo hilo sijui umeenda nalo wapi. Kwa hiyo mwanaume anakukuta ile hata hujaoga, harufu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Saa ngapi mwanaume atakutamani? Oga, jisafishe. Ukimaliza dada, unyunyu wako uko wapi? Tafuta maunyunyu yako, jipulize. Ukimaliza hapo, kaa tayari kumsubiri bwana, kumsubiri mume, kusubiri hilo danga lako litakapokuja. Mimi nakuhakikishia likakukuta wewe ni msafi, unanukia, ndugu yangu, lazima utamshika huyo bwana. Lakini ndo kwanza bwana aje akute harufu ni mbaya, hautamaniki mwenyewe, unanuka kaa sijui beberu la wapi. Hapana, wakina mama tujitahidi tunukie vitu ambavyo vinamshika mwanaume kwa dunia ya sasa hivi jamani, tunukie. Basi una hela hata ya kununua hivyo vi sijui spray, sijui perfume, nunua hata hivi ubani, sijui ubani wa Zanzibar, sijui ubani wa wapi. Cha msingi umpe hamasa mwanaume wako, umpe zile kashikashi kwamba hata akiingia amenuna ila lakini ile kiharufu mashallah, mwenyewe ataingia mchezoni na utakubali mambo. Kitu cha tatu tena ambacho ningependa kukiongelea hapa, wapenzi watazamaji, hasa kina dada na kina mama, ningependa kuongelea kitu cha tatu tena hapa nilichopenda kukiongelea jamani, kina dada, mama zangu, tuwe romantic basi. Sio mwanaume anakuja, dada wewe umenuna, mama wewe uso kama umemwagiwa ndimu tindikali, ya no, jilainishe, jichetue, mwanaume akujue kwamba kweli mimi nina mwanamke. Jiachie kikanga chako kimoja, huyo umepita kulia, mara hivi kushoto na kitaulo chako, huku tabasamu, huku ukichekelea, ukifurahia. Lakini sio bwana anakuja nakuta hapana, jiachie, be romantic. Yani fanya vitu ambavyo mpaka mwanaume akikuona aseme kweli. Ukifanya hivi jichekeshe dada, ukifanya hivi jing'atishe vikucha, vipo havipo jing'atishe tu, wewe jipitishe na kikanga chako kimoja mara pa, mara na kibikini chako pa, mara sijui na yani, hakikisha unakuwa romantic. Yani ongea taratibu, sauti nyororo, in short jiachie tu. Peti peti, mara kifuani umemshikashika mwenyewe, mara kidevu umekichezea, mara sijui vimacho umevifanyaje. Cha msingi tu kumvutia huyo bwanako, kumfanya akaona kweli. Lakini sio mwenzangu, he bwana kaingia wewe, umenuna. Mara akikuita sijui ni mama fulani, baby gani wewe, he, yani ka uongee, yani ongea kike. Unajua kuna sifa ambayo wanawake tumepewa, ni sifa ambayo hakuna kiumbe chochote anacho, ni ile kujiseksisha. Jamani, wanawake tumepewa sifa na Mwenyezi Mungu. Una uwezo wewe wa kumlainikia mwanaume akaona yes kweli. Yani jilegeze, vimacho vizungushe, mume anapokuja au bwana anapokuja jiachie. Yani jifanye kwamba yani ya sasa mimi leo kiukweli, ukifuatia hivyo vitu ukajiachia mwenyewe, mara umejipitisha na kikanga chako, mara hata ikishindikana weka taa zote chini, jipitishe kama ulivyozaliwa, akuone asisimke. Sio mwanamke mara upo na gwanda kaa mchana umeshindia sijui kitu gani ndio hicho hicho. No, taratibu, be romantic.
Akifanya hivi dada fulani wewe hivi na kijicho chako mzungushie, lakini sio kwamba bwana aje akute wewe ni umenuna, huongei, ufanyije. Hapana, hiko kitu hakipendezi na hakivutii. Lakini utakapojipitisha mara huyo kijicho chako chepesi, mara kikanga chako, mara kitauro chako kiko hapa nusu sijui nini, au saa nyingine pita mtupu tu, kwa sababu yule ni wa kwako na unafanya vitu ambavyo wewe unapaswa uvifanye ili uwe naye na umvutie. Kwa hiyo be romantic, jiachie, tabasamu, wewe cheko kwako lisikatiki. Jichekeshe, fanya chochote unachokifanya, cha msingi umvutie huyo bwana. Kitu cha nne tena nachotaka kukizungumzia leo, kina dada, kina mama, nachotaka kukiongelea jamani, narudi kwenye swala zima la urembo. Kina dada tujilembe, kina mama tujipendezeshe. Hakuna kitu ambacho kinampendezesha mwanaume akute mwanamke wake kapendeza, yuko anang'ara. Wewe jipendezeshe. Yaani wewe unataka umtege mume wako, unataka umtege sijui bwana wako, danga lako huko limekuacha miaka 200, wewe jipendezeshe. Urembo jamani, nenda hata nunua hata ki makeup. Siku hizi makeup zimekuwa mpaka za bei che, sijui za mpaka shilingi 500, 1000. Nenda zako kanunue urembo, kama kiwanja jipitishe, kama kipoda jipitishe, lipstick, vitu kama hivyo. Una uwezo wa kujichola chola vile viina sijui vinini. Fanya namna ambayo mwanaume wako atakuona wewe ni wa tofauti na wengine. Naposemea urembo bwana, ili mwanaume akuone urembo, tunavyosema urembo watu, kila mtu ana urembo wake, lakini jitahidi na wewe sasa una urembo gani ambao mwanaume wako wewe hawezi kupepesa jicho kwa mtu mwingine. Jipendezeshe, hakikisha unajua kwamba mwanaume wangu mimi anapenda urembo fulani. Labda let's say mwanaume wako anapenda yeye always akukute una makeup. Hakikisha kila siku unafanya makeup kumpendezesha tu huyo mwanaume wako, ili hata akitoka nje akawaona wengine, yani avutiwe tu na wewe. Yani jipendezeshe, vaa vizuri, piga zako hata vipensi fulani hivi vya kimchongo, cha msingi tu umvutie mume wako, mwanaume wako umweke sawa, hata watakapokuona sema kweli mashallah, huyu ni wa kwangu. Lakini mwanaume hata kupenda umekaa tu umebweteka wewe, losheni hujui iko kona gani, wanja hujuagi inaishi sehemu gani, sijui nini, labda niseme labda wewe makeup mpaka harusi na harusi ndio unafanya makeup. Kwa staili hiyo mwenzangu itakuwa mbaya. Lakini wewe hakikisha unajua kwamba mwanaume wako anapenda nini, anapenda vitu gani, urembo gani unakupendezesha wewe, ukiufanya mwanaume wako kweli anavutiwa na wewe. Jipendezeshe, nakshi nakshi siku hizi zipo nyingi. Pendeza, chola zako tattoo fulani ambazo yeye mwenyewe ukivua tu kile kiuno mpaka achanganyikiwe. Mara anapenda sijui, anapenda labda nywele sijui ubane staili gani, kabane hizo nywele. Cha msingi tu umvutie yule mwanaume wako, sio unakaa mwanamke hujawahi kupiga hata kiwanja, unakalia tu kusema mambo sijui mimi siwezi, utaachwa. Na ukishaachwa usilalamike, jiweke vizuri, jipambe, yani in short fanya vitu ambavyo mwanaume wako wewe ataona yes, hata kwa yani asione kwamba ni kitu cha yani asikione kwamba ni kitu cha kuzoea, yani ni kitu cha kawaida. Fanya kwamba akione ni kitu kwamba ya mimi mke wangu bwana yuko hivi, anajua kupendeza, anajua kujifanyaje, kuvaa vizuri, anajua kujipodoa, anajua kupaka lipstiki, anajua kuvaa nguo nzuri, anajua kuseti nywele. Sio unakaa vibaya. Ukikaa vibaya mwenzangu, bwana huna. Cha msingi jihakikishie wewe unajipodoa vizuri. Mwanaume anapokuja, anapotoka kwenye mihangaiko yake, anapotoka sio hapa, anakuta kweli, yani akikuangalia mpaka yeye mwenyewe anasema yes, mimi nina mwanamke. Sio wewe anakuja ndo kwanza kanga au sijui lipstick hujawahi kupaka maishani mwako, unasubiri mpaka harusi, eka eka sijui shughuli. Fanya kujipodoa ndio maisha yako. Fanya vipodozi viwe rafiki yako, ili always ukae wewe ni mpya, ukae wewe ni yani ubadilike, in short ubadilike. Kitu cha mwisho kabisa ambacho naenda kukiongelea leo jamani, ni swala zima la mapishi.
Kina mama, dada zangu, wadogo zangu, hasa wa kike. Jamani, napozungumzia mapishi kwenye vitu ambavyo kwenye mahusiano yetu au kwenye ndoa zetu au kwenye mapenzi yetu tulionayo, ni swala zima la kupika. Kina dada wengi, kina mama wengi tunakuta kwenye hilo swala tunaanguka. Wewe ni dada mrembo, unapendeza, lakini tukirudi swala la jikoni ni hakuna kitu. Yaani ninavyosemea hakuna kitu, unajikuta ni mdada hajui chochote kile kinachohusu jiko, hajui kupika, hajui sijui kufua nguo za mwanaume, hajui yani shoti hasa yani kwenye swala zima la kupika. Kila dada tujitahidi, hakikisha mwanaume wako unamshika haswa jikoni. Pika masotojo ya Zanzibar, sijui pika maudambwi udambwi, sijui pika yani ingia hata kwenye, siku hizi kuna mitandao ya kijamii.